Hapa tuko na mchezaji wa Simba ambaye ameisaidia Simba msimu huu kuchukua ubingwa, Hassan Dilunga. Hassan, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Safi, vipi kaka?
Fresh fresh.
Poleni na mchezo.
Shapoa shapoa.
Dakika 90 za leo zimekwisha. Msimu wa pili mfululizo mnakabidhiwa ubingwa bila kupata matokeo. Wewe unahisi shida ni nini?
Kwa sababu sisi matokeo tayari tushatafuta, kwa sababu tunacheza ligi ili mradi mtu upate ubingwa, sio kwamba tushapata pointi ambazo zimeweza kutugea kombe. Kwa hiyo mechi ambazo zilibaki tulikuwa tunakuja kucheza kutafuta ubingwa, lakini kuna target ambayo ipo mbele yetu nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kwa tahadhari, na ndio maana umeona kwamba mechi kama mbili tumepata matokeo ambayo sio sahihi, lakini light ingekuwa tunahitaji pointi 3 tuweze kupata kombe, tungeshinda game.
Mnahisi msimu umekuwa mgumu kiasi gani kwenu?
Unajua unavyojiandaa kwenye ligi, kila timu inakuja ili mradi iweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mnavyoenda kupambana, kila timu inakuwa inajiandaa vizuri, kwamba tunashukuru watu wametupa upinzani. Mechi zilikuwa ngumu, lakini tumepambana kadri ya uwezo wetu. Nashukuru ndio maana tumepata ubingwa mapema, lakini kiukweli kwamba ligi ilikuwa ngumu kiasi fulani, kwamba mashabiki mwingine anaweza kaongea hawezi kujua, lakini sisi ambao tunacheza tunaona ugumu wa mechi kwa uwanjani.
Target yenu ilikuwa ni kufikisha pointi 100. Sasa imeshindikana. Unahisi mlikwama wapi kuzipata hizi pointi 100 ambayo ilikuwa ni target yenu ya msimu huu?
First target si ilikuwa kuchukua ubingwa, ni ijalishi kwamba pointi ngapi, kwamba si ilikuwa kwanza tuchukue kombe. Nashukuru tumechukua kombe. Hizo pointi sijui 100, hiyo ilikuwa kama ni ya ziada tu kwa sababu tuweke rekodi, lakini nashukuru kwamba sisi target ilikuwa kwamba tuchukue kombe. Na maana tumefight tumechukua kombe.
Kwa timu mlionayo mnahisi na msimu ujao mnaweza kupambania ubingwa kwamba mkautoa tena ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Ndio malengo yetu kwamba tumeweka malengo kama kila mchezaji au kila kama timu tumeweka malengo kwamba tuchukue ubingwa mara 10 mfululizo au mara 5. Kwa hiyo tutapambana tena ili tuweze kuchukua kombe letu tena.
Asante.
Hapo.